Ningejua Mheshimiwa Mapunda angekuwa na maneno mazito hivi ningeridhia kumpa muda wangu, lakini kwa sababu kashamaliza, ngoja niendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kuunga mkono hoja, na kwa sababu muda unaweza ukaniwia mchache, nina mambo machache ya kuzungumza. Kwanza ningependa kuzungumza kuhusu mchezo wa mpira ambao ndio unapendwa kuliko kitu chochote, na katika kuliko mchezo wowote exactly. Na katika kuzungumzia swala la mchezo wa mpira, ninapenda kuzungumzia umuhimu wa timu yetu ya taifa kujiweka katika mazingira ambayo inaweza ikawa inapata nafasi za kushiriki katika mashindano ya Kombe la Dunia na mashindano ya AFCON. Na mwenyekiti, hapa nina takwimu. Katika takwimu za viwango vya FIFA mpaka mwezi Machi, sisi Tanzania tulikuwa wa 157, wakati Afghanistani walikuwa wa 156. Unaweza kupata picha, ina maana hata Afghanistani wametuzidi sisi. Lakini kwa nini inatokea hivi? Viwango vya FIFA vinapangwa kulingana na idadi ya mechi unazocheza zilizopo kwenye kalenda ya FIFA. Tatizo letu sisi wasimamizi wa mpira ambao ni TFF hawalizingatii hilo, na matokeo yake tunacheza mechi chache sana kufatana na kalenda ya FIFA, kitu ambacho kingeweza kutupa sisi pointi za kupanda kwenye viwango vya FIFA. Sasa unapokuwa chini ya viwango vya FIFA maana yake ni nini? Hata unapopangiwa kwenye mashindano ya kuqualify kwenda AFCON au kwenda World Cup, unajikuta kwamba wewe uko kwenye pot 4. Maana yake ni kwamba pot 1 wanaingia wale ambao ni vigogo, kadhalika pot 2 na pot 3. Sasa kila mara utakuta wewe unapangiwa na timu ambazo ni vigogo. Kwenye mashindano ya kuqualify kwenda kombe la dunia, sisi mechi ya kwanza tulipangiwa na Malawi tukashinda, lakini mechi ya pili tukajikuta tunaangukia kwa Algeria. Kilichotupata wote mnajua, 7-2. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi hatushiriki ipasavyo mechi za kimataifa kulingana na kalenda ya FIFA. Ninatoa mfano, katika mwaka 2016 Tanzania imeshiriki mechi tatu tu ambazo ziko kwenye kalenda ya FIFA ukilinganisha na wenzetu. Kwa mfano Rwanda wamecheza mechi 11, Uganda mechi 13, Kenya mechi 10. Hata hao Afghanistan wenye matatizo walicheza mechi 6. Sisi tumecheza mechi tatu tu. Utawezeje kupanda kwenye viwango vya FIFA? Mitatu iliyopita na miaka mitatu tuliomo. Katika kipindi cha miaka mitatu kutoka 2014 mpaka 2016 sisi tumecheza mechi za FIFA 24 tu, ukilinganisha na Rwanda mechi 26, Uganda mechi 43, Kenya mechi 27, hata Afghanistan mechi 29. Sasa kuna watu hapa wanamkumbuka Leodegar Tenga, ni kwa sababu ya mambo kama haya. Wakati katika kipindi cha uongozi wa TFF ya sasa hivi tumecheza takribani mechi 24 tu. Kwa kipindi kama hicho, wakati wa Tenga tumecheza mechi 47. Sasa takwimu hizi ndio zitakupeleka kwenye viwango bora vya FIFA, na ili ujihakikishie kuwa kwenye ushindani unaweza kupeleka kushiriki kombe la dunia au AFCON, lazima uwe kwenye viwango bora vya FIFA alau namba 1 mpaka 100. Sasa kutoshiriki mechi hizi athari yake ni nini? Athari yake kama nilivyosema, unajikuta unapangiwa na vigogo kama Algeria, na kuonyesha kwamba ushiriki wa mechi za FIFA ni muhimu. Baada ya kucheza mechi zilizoko kwenye FIFA, kwenye kalenda ya FIFA na Burundi na Botswana, ukienda kwenye takwimu za FIFA World Ranking zilizotoka jana tarehe 4, sasa hivi kutoka 157 tumefika 135. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa TFF kujikita katika kuhakikisha kwamba inahakikisha kuwa timu ya taifa inacheza mechi nyingi kulingana na kalenda ya FIFA. Maana yake TFF, mimi mtu mmoja tunataniana hapa, tunaangalia kirefu cha TFF, Tanzania Football Federation, lakini inaanza kugeuka sasa, inakuwa Tanzania Football fungia fungia. Maana yake sasa, tizama, watu wanafungiwa. Hata hapa bunge mtu akikosea anaitwa, anapata haki ya kusikilizwa. Mwaka jana kutokana na ile waliosema kupanga matokeo, kuna wachezaji wamefungiwa miaka 10. Katika soka hata dunia ya kina Messi, ya kina Ronaldo, huwezi ukacheza maximum of more than 10 years. Unapomfungia mtu miaka 10, si umeua kipaji chake? Maana yake nini? Lazima tuwe considerate. Sasa TFF Isijikite tu kwenye mambo haya ya usimamizi wa nidhamu, ikajikuta kwamba inaacha kusimamia mambo ambayo yangetufanya sisi tupande katika viwango vya FIFA. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba pia nizungumzie soka letu. Nilisema hata mwaka jana, kwa nini tusicommercialize mpira wetu? Uingereza timu yao ya taifa inasuasua, lakini hakuna mahali ambako kuna biashara kama katika soka ya EPL. Je, serikali, Mheshimiwa Mwakyembe, wewe ni mwanasheria, mimi naamini unaweza ukatusaidia. Kwa nini tusicommercialize mpira wetu na sisi ikawa ni chanzo kikubwa cha kutupa nini mapato katika dunia sasa hivi? Soka ni uchumi, ndugu zangu. Usione watu wanamnunua Ronaldo au Messi kwa mamilioni ya pesa, yanarudi kwa namna nyingi tofauti. Kwa hiyo ninashauri serikali, hebu tufikirie kama sisi sasa hivi tuna soko huria, kwa nini pia katika soka tusicommercialize hii ikawa professional football? Ninarudi pia katika vilabu, siwezi kuisema tu TFF peke yake, hata vilabu vyetu vikubwa Simba na Yanga. Hivi wewe unajiita rais wa klabu, majengo toka walivyojenga kina marehemu Tabu Mangala, mnashindwa hata kujenga viwanja vya michezo vya mazoezi. Unaenda kila siku kuazima uwanja Boko Veterani. We rais wa Simba, rais wa Yanga, unaacha legacy gani katika klabu? Nyakati hizi kuna fursa nyingi sana za kuweza kupata wadhamini, kupata watu wa kuwekeza. Azam wamekuja juzi tu tumeona. Sasa lazima tujisifu kwamba ni viongozi wa vilabu ambao kweli tunaacha legacy katika vilabu. Mheshimiwa Nkamia amesema lazima soka ianzie kwenye nini, timu za vijana, lakini mimi nataka niende mbele zaidi. Hata serikali, Mheshimiwa Mwakyembe, peke yako huwezi, lazima ushirikiane na Wizara ya Elimu, lazima ushirikiane na TAMISEMI na Wizara ya Ardhi kutenga maeneo na kuyapima kwa ajili ya michezo. Wakati mimi nasoma, nimesoma Malangali Sekondari, ilikuwa ni shule yenye mchepuo wa kilimo. Tulikuwa tuna shule kama Shaikomo, mchepuo wa biashara. Lazima kama tuko serious tunataka tuvune kutoka michezo, tuanzishe shule ambazo zitakuwa na michepuo ya michezo, tutaziwekea miundombinu ya kimichezo, lakini lazima pia ziwe na walimu kutoka chuo cha walimu wa michezo kule Malya. Otherwise, Mheshimiwa Mwakyembe, tutakuja tutatebwa hapa bajeti, tutachangia, tutaondoka, 2020 itafika, World Cup tutaishia kuiona kwenye TV, AFCON tutaishia kuiona kwenye TV. Mheshimiwa Mwakyembe, kama serious tunataka kuwekeza kwenye michezo, ni lazima tufanye mambo hayo. Kwa sababu gani? In connection ya michezo moja, kwanza unatangaza taifa. Tumeona Alphonce Simbu ameenda kule London Marathon. Kitendo cha kuwa mtu wa tano tu tayari sisi umeshavutia idadi kadhaa ya watalii, umeongeza mapato katika serikali. Kwa hiyo tunapopiga makelele kuhusu michezo, hatupigi makelele kwa ajili ya kuburudika, hapana, ni kwa sababu kupitia michezo ni chanzo kikubwa sana cha mapato, na hivyo itakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu. Marekani leo entertainment and sports industry mchango wake katika pato la taifa la uchumi wa Marekani sio chini ya 7%. Kwa hiyo hatuzungumzii kuhusu tu kujientertain, lakini sambamba na hilo lazima nizungumzie pia wasanii. Juzi hapa imetokea mvutano kwamba serikali izuie picha kutoka nje. Hapana, mimi ninachosema Mheshimiwa Mwakyembe, filamu zinazotoka nje, ikiwa msanii wa ndani lazima alipie COSOTA, lazima alipie BASATA, lazima alipie bodi ya filamu kukaguliwa picha zake, ni lazima pia na hizi filamu zinazotoka nje tuwekee utaratibu ziweze kulipia mapato katika taifa hili. Sasa filamu kutoka nje inanunuliwa 1000, filamu ya ndani inanunuliwa 2500, lakini ya nje haijapitia mfumo wowote ambao utahakikisha kwamba inalipia kodi. Kwa tunaposema haya tunazungumzia mapato katika taifa, lakini sambamba na hilo nizungumze pia kuhusu wasanii, na wenyewe wafanye kazi ambazo zina mvuto, isiwe kama tunavyoona kwenye mitandao ya jamii dhihaka imejaa sana. Kwa na wao wafanye kazi kadi inavyotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliambiwa nitapewa dakika 5 za Mheshimiwa
Huo sio utaratibu. Dakika 5 ni zako na za mwingine, lakini hamna 5 na 10 na tuendelee.
Kwa hiyo umenipa 5. Okay, nakushukuru sana.
Maliza tu, toa, unga mkono hoja.
Okay, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema pale mwanzo, naunga mkono hoja, lakini lazima tuonyeshe serious ya vitendo katika swala zima la michezo kwa sababu za kiuchumi na kimapato. Asante sana.
Asante. Waheshimiwa, nilivyokuwa natangaza majina ya wageni kulikuwa hakuna majina rasmi ya watu wa TFF. Nilimwona tukitoa na Manara ndo nikamtaja. Nitangaze rasmi kwa ndugu Malinzi yupo bungeni.
Na amekuja kwenye wizara hii na ni mtu muhimu kwenye masuala ya mpira.